Mtazamaji, hii ni Dareda, kanisa zuri la TAG Agape Temple. Ni maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa zuri la TAG na miaka 44 ya kanisa la TAG Agape Temple Dareda. Na unaoshuhudia ni waamini wa kanisa hili wakiwa wametoka katika maandamano na sasa wamerejea eneo la tukio. Na askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali ndiye mgeni rasmi katika maadhimisho haya, na kama unavyoona akiwa amesogea kwa ajili ya kuwapokea waandamanaji.
Namshukuru Mungu sana, hatimaye Mungu amefanya. Tuko hapa Dareda, jimbo zuri hili la Manyara Magharibi, ili kuzindua kanisa letu la Dareda ambalo tunasema Agape Temple, na mimi leo nalibatiza kwamba litaitwa Agape Revival Temple. Nimeongeza neno revival kama redio yetu Revival, na tunazindua kanisa hili ndani ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG hapa Tanzania, lakini ni tendo tunalolifanya ndani ya maadhimisho ya miaka 44 ya uwepo wa kanisa zuri la TAG Agape Revival Temple hapa Dareda, hapa Dareda. Kwa nashukuru sana kwamba ibada yetu leo imeanza na maandamano. Sasa maandamano yako, maandamano ya aina nyingi. Wengine duniani huandamana kudai haki fulani. Wengine duniani huandamana ili kutoa tamko fulani. Lakini sisi TAG, kanisa zuri la Agape Revival Temple hapa Dareda, limeweka maandamano ya tofauti. Haya ni maandamano ya kipekee.
Mtazamaji, baada ya askofu mkuu wa TAG Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali kuyapokea maandamano, sasa tukio linalofuata ni uzinduzi wa jengo jipya la mahali pa kuabudia, uzinduzi wa kanisa. Na kama unavyoshuhudia akiwa ameambatana na mchungaji mwenyeji Mchungaji Martin Buha, lakini pia yupo askofu wa TAG jimbo la Manyara Magharibi na makamu wake na viongozi wengine wa kanisa. Na zoezi linalofuata ni askofu mkuu kwenda kulizindua jengo la mahali pa kuabudia.
Ninazindua jiwe la ufunguzi wa jengo hili la Agape Revival Temple katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Haya, jengo hili la kanisa la TAG Agape Revival Temple Dareda limewekwa wakfu na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024 kwa utukufu wa Mungu Baba na kwa upanuzi wa ufalme wake. Amen.